Karibu tena mtazamaji wa Efatha TV. Kipindi hewani ni Domi, Days of My Youth. Na mimi ni Johannes Protas Bigeyo nikuletea matangazo haya kutokea hapa Efatha TV Dar es Salaam Mwenge. Naam, siku ya leo ninafurahi kuona kwamba uko mahali hapo ukituangalia na ukiwa tayari kabisa kusikiliza nini ambacho tumekuletea siku ya leo. Na kimsingi siku ya leo niko peke yangu hapa ndani. Sina mgeni. Lakini kutokuwa kwangu na mgeni haimaanishi kwamba utakosa kusikia mambo mazuri ambayo yatabadilisha mwenendo wa maisha yako na mawazo yako jinsi yatakavyokuwa yanatakiwa kuthibitika. Kipindi hiki cha leo utajifunza mengi ambayo unatamani kuyajua na utapata insights nzuri nzuri tu ambazo zimefanywa na wahusika ambao walikuwa kwenye kambi ya vijana. Unajua kabisa kambi ya vijana imeanza na tutakuletea kuona nini ambacho kilifanyika siku ya kwanza kabisa ya kambi ya vijana huko Precious Center. Na kwa kueleza tu kwamba kambi imeanza tarehe 12 mwezi wa 6 na hiyo itaisha tarehe 16 mwezi huu wa 6. Kwa hiyo usikose, maana ni kambi nzuri sana kwa wewe kijana ambaye unatazama sasa hivi. Nisikuchoshe sana. Huko kwenye kambi mambo mazuri sana yalifanyika, na ninaweza kukuambia kwamba ni mazuri kwa sababu mimi nilikuwepo, nimeshuhudia na nitaendelea kuwepo kwenye kambi hii kuweza kuona ni mambo gani mazuri ambayo yananifaa mimi pia mwenyewe kwa ajili ya kusonga mbele. Na twende mapumziko. Naam, tumerejea tena na sasa mimi nisikupotezee muda mwingi. Kambi ilifunguliwa na mtume KK, mnamfahamu, kiongozi wa kiroho wa Efatha Church. Pia akawepo pale katibu wa kanisa Profesa Chao. Baadaye pia akapanda Apostle, na Apostle akapigiza kweli kweli. Kabla Apostle mama alikuwepo, mama akatusalimia. Apostle akapanda, basi neno likawa ni moja: fungua ubongo, piga deliverance. Na basi ninakuletea kile ambacho kilifanyika siku ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa kambi ya vijana. Karibu tuungane nao.
Wapendwa huyu, mimi ninapenda niongee na ninyi katika mambo mawili au matatu katika kitabu cha Habakuki mlango ule wa pili. Habakuki mlango ule wa pili anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, sio zamu ya mtu, ni zamu yangu, ya zamu yako. Nitajiweka juu ya mnara. Mnara naozungumzia hapo ni mahali pa maombi, mahali pa kukutana na Mungu, mahali ambapo unaenda kuabudu, unaenda kusali. Anasema nitaangalia akiwa hapo ili nione atakaloniambia nani? Mungu, na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kuna jambo ambalo analiona anapita nalo. Kwa hiyo anasema atasimama katika mnara. Kwa hiyo hapa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, anazungumza kwa habari zake yeye, wala sio baba yake, wala sio mama yake, wala sio shangazi. Anakataa, maana ametambua ana wajibu, kama katibu alivyosema, nafasi yako kwa Mungu. Mungu ana nafasi gani kwako? Kwa hiyo wewe nafasi yako ni nini kwa Mungu? Licha ya Mungu ana nafasi gani kwako, lakini wewe una nafasi gani kwa yeye? Kwa hiyo lazima huyo mtu ajitambue. Sasa hapa anaanza na kusema mimi, anataka kujitambua wajibu wake mbele za huyo Mungu, nafasi yake mbele za huyo Mungu, umuhimu wake mbele za huyo Mungu, kusudi alilonalo wewe yeye, yani mimi, wewe una kusudi gani kwa Mungu? Sio Mungu ana kusudi gani na yeye, na wewe kwanza una kusudi gani na Mungu? Kwa hiyo huyu anaanza kueleza, nitasimama hapo mahali palipoinuka. Wapi? Hapo mahali ndio mmekuja hapa.
Precious Center, mahali palipotukuka, mahali pa Bwana, ili uweze kujionyesha kwa huyo Mungu na usikie habari ya kulalamika kwako. Mungu atakujibu kupitia wahubiri, kupitia kuomba kwako, atakujibu, ataongea na wewe. Sasa wewe utaangalia. Sasa hilo ndio jambo la kwanza na la muhimu sana. Unakaakaaje mbele za Mungu? Unakuwaje mbele za Mungu? Unaongea nini mbele za Mungu? Unaishije mbele katika maisha haya? Yaani kabla hujamwendea Mungu lazima ujiangalie kwanza, hivi mimi niko sawa ninapoenda kwa Mungu? Mimi naenda kwa Mungu. Mungu ni mtakatifu. Okay. Sasa mimi naenda, mimi ni mtakatifu kweli? Sina makosa. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kitu hiki lazima ukielewe. Mungu hana hasira na mtu yoyote anayetamani kumwendea. Weka huko kichwani. Hata kama una dhambi kuliko watu wote, Mungu hana hasira na mtu yoyote anayemwendea. Hana hasira. Hajawahi kuonyesha kabisa ana hasira na mtu anayetaka kuongea na yeye. Maana anatamani wote wamgeukie. Hafurahii wapotelee huko. Anafurahia wanapojitambua na kurudi. Kwa hiyo ninyi ni vijana. Sasa hivi unajitambua, ndio maana ulienda shule. Umenielewa? Ili uanze kujitambua. Unajitambua wewe. Sasa madamu unajitambua, kumwendea Mungu ni haki yako, ni halali yako, ni sehemu yako. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi sana wewe kusimama mbele za Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, usimlaumu baba yako, usimlaumu shangazi wala mama. Wenyewe kama walikosea, walikosea. Lakini wewe unafanya nini sasa? Halo. Nilijua kwamba babangu alizaliwa akafanya hivi, akafanya hivi, akaenda wapi, akafanya kile na kile. Akiwa na umri mdogo sana akaanza safari, akafanya fanya vibarua huko South Africa, huko Zimbabwe, Botswana. Akafanikiwa, akafungua na duka mwaka wa 48, very young. Sawa? Wakati huo ndo amezaliwa tu dada yangu, miaka ya nyuma kabisa huko. Kwa hiyo akawafungulia kaka zake wakawa wanasimamia, kanunua na vitu vingi vingi. Akawa mtu wa kwanza kuwa na kitabu cha benki. Sasa haya ni maisha ya mtu aliyekuwa amejitambua. Babake alikufa akiwa na miaka 10. Kwa hiyo hakujidekeza kwamba sasa itakuwa kuwaje. Yanawaingia. Kwa hiyo akasoma, akafika darasa la 4, alipoona kwamba sasa hakuna mtu wa kumsomesha, akakatiza masomo. Akaanza kupambana na maisha. Akajikuta ameenda South Africa, anakuwa mtu wa kufunga umeme. Alijifunzaje? Alijifunza huko huko. Akawa mtu wa kufunga mitambo ya umeme kwenye migodi. Sasa unaona mtu katika kuishi lazima wewe mwenyewe uwe na maamuzi ya kipekee yako. Sio ya baba yako, sio ya mama yako, sio ya shangazi, sio ya nani, sio hata kama mwalimu atafundisha we, lakini wewe uwe na maamuzi ya kwako kwa habari zako. Sio kwa habari za binamu, kwa habari ya baba, uwe na maamuzi ya kwako kwa habari zako na kwa ajili yako. Hilo ndilo linalojenga kesho ya mtu. Na hiyo ndo nafasi ya kwanza ambayo Mungu anataka mwanadamu awe nayo. Mmenielewa mpaka hapo? Vijana oye! Vijana oye! Hapo nimesemaje?
Uwe na maamuzi ya kwako kwa ajili yako na kesho, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya ubadaye wako, sawa? Sio maamuzi ya nani na nani, ya kwako. Sema Yesu huyu. Nani amemuingia mpaka hapo? Wakati unatoa maamuzi unaweza kupingwa na baba na mama na nani, wakakupinga tu, lakini wewe weka moyoni, ndio maamuzi yangu. Sema amina. Sema amina. Mimi nilifika mahali wakati wazazi sasa tumemaliza shule darasa la 7, tukafanya vizuri. Mimi nikazuiliwa nisiendelee na shule kwa sababu kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna nyavu za samaki. Kwa hiyo baba anasema sasa wewe mimi nitabaki na nani? Wenzio wote wameenda, wewe utabaki hapo uchunge mbuzi na ng'ombe na kuvua. Nikavua mwaka wa kwanza, nikavua mwaka wa pili. Ule mwaka wa pili ulipofika mwaka wa pili kwenda wa tatu, akaja kakangu likizo, akalala kwenye nyumba yangu. Maana mimi nilijenga nyumba ya miti nikiwa darasa la 6, nyumba ya vyumba viwili na sebule, nikaezeka nyasi. Nilitamani sana niwe na kwangu. Nilikuwa kijana wa kwanza kuvaa chupi shuleni nikiwa darasa la 4. Nilipata wapi hela? Kuvua samaki na kulima viazi vitamu. Nikauzia walimu na madaktari na manesi, nikapata hela, nikanunua chupi, nikanunua na viatu chachacha vya nylon, vitu tulikuwa tunaita viko kama vya nylon chachacha, jua likiwaka. Lakini ndo nikawa wa kwanza pia kuvaa viatu shuleni, kwa sababu Mungu hazalau mwanzo mdogo. Yaani ukiwa na akili hiyo hiyo ya utoto, ukiwa form 1, form 2, ukiwa form 3, amua maamuzi ya kwako kwa ajili yako na kwa ajili ya kesho yako. Kwa hiyo ukiweza kufanya hivyo itakuwa. Sasa kakangu kaja, mnanisikia? Ndio maana nikasema muwe na maamuzi. Kakangu alipokuja akanifurahia nini, akalala kwenye chumba nilichokuwa nalala. Mimi nikaenda kulala kile chumba kingine. Kwa hiyo kitanda changu akalalia. Yeye anatoka mjini, anafanya kazi nzuri, lakini hana nyumba. Alafu analala kwangu, analeta mdada kwenye nyumba ya chumba changu. Siku ya kuondoka aliniachia suruali huku miguuni imeisha za pekos, shati huku imenyaku, hii kora imeisha, akaziacha shati kama mbili na suruali zake, akaenda. Nikazibeba zile nguo nikampelekea baba. Uliniambia kwamba mimi nikae hapa ili hao waniletee malapulapu yao, ili ndio nivae hizi nguo. Nikamwambia baba sawa. Ilipopita miezi mitatu nikakaa na baba na mama, nikamwambia sasa baba na mama, mimi naenda kupotelea mjini. Hicho nitakachokutana nacho huko ndio hicho hicho. Kawa nimevua samaki, nimepata hela, nimeweka mfukoni. Fua nguo zangu weka kwenye begi. Mama kanipikia ugali, nikaviriga kwenye mgomba wa ndizi, ile majani ya mgomba, kaviriga ugali na samaki nikaviriga kwenye mgomba, nikaweka kwenye begi vyote. Sikiliza hiyo harufu inavyokuwa nzuri. Alafu nikaweka kichwani, nikatembea kilomita 45 kwa miguu. Na sio kwa siku mbili, siku moja tu. Nikifika kwenye mteremko ni mbiu. Nikatembea kilomita kama 20 polini, hakuna kitu, ni wanyama tu, fisi wanalia, mimi nalaza mbio tu. Sikutani na mtu. Mimi unayeniona. Sawa?
Kwa hiyo maamuzi utakayoamua leo mwanangu, kabla wiki hii haijaisha, yakupe kutoboza siku zako za mbele. Haleluya. Kwani leo utajua ni huyu mtu aliyetembea kwa miguu? Kwani leo ndo utajua kwamba huyu mtu ndo aliweka ugali na samaki kwenye nguo? Saizi niko naruka na ndege ya kwangu, sio ya kwangu, na mwingira bwana. Sikiliza, lakini huyo jamaa miguu yake ndio ilikuwa usafiri wake. Lakini mwanzo unaoanzia usiishie utakapoishia. Lazima weka maamuzi kwamba we ni wa kike au ni wa kiume. Weka maamuzi kwa machozi, ukiichukia hali unayopitia leo, ili uzee wako usiwe uzee kama atakavyokufa baba yako au mama yako alivyokufa. Nani anamuingia? Nasikia ile hali mimi niliyopitia. Sikukubali kuishia pale nilipoanzia, na sikubali kuishia pale nilipo leo. Yaani hata hapa nilipo sikubali kuishia hapa nilipo, lazima niende hatua nyingine. Mkiamua inawezekana. Mkiamua hakuna lisilowezekana. Wanangu nawatamani sana. Nikaingia mjini, nikaanza kufanya kazi. Mimi nilikuwa tunalipo shilingi, nilianza kulipo shilingi 35, 300, 350. Shilingi ngapi? Shilingi 300, sio shilingi 100, ile 1000, 350. Na ndio inaonekana sisi tunalipwa vizuri, makarani wa hesabu. Nimemaliza darasa la 7, lakini nafanya kazi ya uhasibu. Na tunaingia kwenye mtihani, nikawatandika waliomaliza diploma zao za kule ushirika Moshi, piga chini. Walikuwa wametoka kule kama watano sita hivi. Tukaingia nao kwenye mtihani, walifaulu wawili tu, tukawapiga chini. Wengine walimaliza sijui mnaita nini hiyo, kwenye zile nabosi wanasoma hapo hapo zile certificate za nani hapo za hiyo chuo cha uhasibu, ile za certificate za hapo TCA, sijui TCAA, sijui mnaita nini, TIA ya accountant, wanakuja pale sijui nini nini, tukawapiga chini. Sio ya CPA, sio ile accountant, ni hizi za chini kidogo. Piga cheteke, haleluya. Mimi nikawa mshindi wa pili, huyu darasa la 7. Niliingia kwenye mtihani nimekasirika kabisa, nikasema Mungu. Na bahati nzuri, yani mimi niliandika tu barua, lakini tunafika kwenye mtihani niliomba hivi, Mungu wasiulize macheti changu. Na hawakuniuliza cheti. Kwenye olo nikapita. Kwenye kufanya mtihani nikapita, nikawa wa pili katika watu 45. Haleluya. Sema amina. Mwambie jirani yako, ukiamua itakuwa. Usisikilize ulimwengu unavyoongea. Usisikilize mazingira yanavyoongea. Sikiliza maamuzi yako uliyoamua. Nani amesikia mpaka hapo? Na walavu. Jambo la pili anaelezea hapo hapo chini. Anasema hivi, mstari wa pili sasa. Anasema Bwana akajibu akaniambia, akasema, iandike njozi Ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomae apate kuisoma kama maji. Hivi unasomaje kama maji? Maana yake ni kwamba ukiwa na maamuzi ya kwako kwa ajili yako na kwa ajili ya kesho yako, yale maamuzi uyaandike kwenye makaratasi, uyaandike moyoni, uyaandike kwenye kichwa yako, uyaandike kwenye miguu. Yaani ukitembea miguu iseme inaelekea wapi. Haleluya! Mikono ikifanya kitu, unachofanya lazima kijieleze, unafanya ili nini, ili kufikia kile yale maamuzi yako. Kwa hiyo anasema yawe wazi. Sasa anasema ili asomae. Haleluya! Siku zote Mungu hutembelea watu wake kuangalia wameamua nini huko moyoni, ili Mungu aweze kumtimizia. Moyoni kunasema nini? Kichwani kwako kunasema nini? Mdomoni kwako kunasema nini? Mimi katika utoto wangu nikawa namwambia baba na mama, hata na wakati tuko tu hivi, naambia, unajua baba, mimi nitakutunza, mimi nitakuwa bora kuliko watoto wako wote hao unaowasomesha, sijui wanaenda vyuo gani, sijui vyuo gani. Mimi nitakuwa bora kuliko hata wale watoto wa kaka wa baba mkubwa wale wako sasa hivi Ulaya wanasoma. Mimi nitakuwa bora. Ananiangalia, na mimi nitakutunza. Ndio maneno yangu niliyokuwa nasema. Tukakorofishana na dada yangu Sofia, nikamwambia sasa Sofia, ananiambia wewe hata kwenye kaburi langu usisogee. Mimi nikamwambia sikiliza, mimi sina shida na makaburi unajua. Ile ninachotaka kukuambia, mimi na wewe ukoo hautaisha kwa sababu wewe ni Mwingira, wewe ni mtoto wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Lakini nikuambie kitu, yatakapokushinda huko, mimi ndo nitakaye kupokea. Mimi ndo nitakaye kutunza. Wewe katoto kajuzi, mimi nimekufuta mikojo na mavi, wewe kwenda. Nikamwambia ni kweli sikatai, nashukuru kwa huduma, na ndio maana nakwambia nitakutunza. Haleluya, haleluya. Unaongea nini huko mdomoni kufanane na moyo wako ulichoamua, kufanane na akili yako kilichoamua. Usisikilize mambo anayoongea baba yako au mama yako au ndugu yako au nani. Wanaweza wakawa kabisa wanakumaliza. Lakini mimi niko mdogo, naongea mambo makubwa. Unajua wakawa wananiambiaje? Wakawa wananiambia, unajua huyu mtoto ana malango, huyu mwana ana malango sana. Yaani huyu mtoto ana busara sana. Kwa hiyo nilikuwa wakati wote sikai na watoto wenzangu. Hata tukienda kuvua kuna wazee wamekaa, mimi naenda kujipachika hapo hapo. Yaani nilikuwa napenda kukaa kwa watu wenye umri kama baba yangu au zaidi ya baba yangu mimi, ili kupata nini? Hekima. Mwambie jirani yako usitamani kukaa na wapuuzi kama wewe. Kwa hiyo nikawa napenda kukaa karibu na wazee. Halafu nikiwasikiliza na wabandika maswali magumu magumu. Kwa hiyo wanasema, huyu mtoto ana akili huyu, ana malango. Yaani mwana huyu ana malango sana huyu. Gonga na jirani yako mwambie ndivyo nitakavyokuwa. Kwa mabinti msipende kukaa na mabinti wenzenu. Kana wa mama watu wazima wakupe hekima ya umama. Jinsi unavyotamani kuwa, elekea kule wanakoongelea wale watu wa level ile. Usikae na wenzio huko ambao hawaelewi. Yaani mtakuta mnachekacheka ovyo lakini hakuna kitu wanakusaidia. Mmenisikia? Nimesemaje?
Usipende kukaa na watu ambao kazi yao ni kucheka tu na kupiga story na kusema, gari umeiona ile, unaona yule amesuka nywele sana. Nywele zake unajua ile amesuka na rasta. Ni rasta nzuri sana. Ujinga. Wakati watu wenzio wanaongea habari gani aanze ajenge gorofa, wewe unazungumza habari za nywele. Kwa hiyo tamani kukaa na watu ambao akili zao ziko juu. Amen. Kwa sababu ukikaa na wale watu wazima utasikia, yani fulani ameharibikiwa, angesikiliza wazazi yule angekuwa vizuri. Lakini yule ndio maana sasa ndoa imemshinda, maisha yamemshinda. Oh, nasema kumbe kuna watu wanashindwa kwenye ndoa. Umenielewa eh? Kumbe kuna hivi. Unajifunza. Yanawaingia. Katika kukaa kwangu na wazee, maana baba yangu alikuwa hanywi kabisa. Alikuwa anakunywa pombe, lakini huwezi kumkuta amekunywa siku ya Jumatatu au Jumanne, Jumatano. Atakunywa Jumamosi jioni. Jumamosi hanywi, atakunywa Jumapili. Maana Jumamosi hanywi. Kwa nini? Kwa sababu anataka asubuhi awahi ibadani. Ila mchana Jumapili anaweza akanywa. Saa zingine anaweza kamaliza mwezi mzima hajanywa. Sasa nikawa nambandika maswali. Mbona mzee mimi sikuelewi? Wenzi wako kirabuni wewe vipi? Unajua ananiambia hivi, nikiwa nakunywa pombe au kaka zako watasoma? Nikiwa mimi mlevi kaka zako watasoma? Si unaona kaka zako wako wanasoma. Sasa mimi nikiwa mlevi nitashindwa kulea, hata nyinyi hamtakuwa na maisha mazuri. Nikajifunza kitu. Haleluya. Nikamuuliza, babu wewe mbona utembee tembee kwa wenzio? Anasema nikianza kuzurura kwa watu nitakuwa mbea, lakini nitakuwa maskini. Kwa hiyo na mimi nikajifunza katika ujana wangu, sizururi. Mpaka leo sizururi. Maana nikawa namuuliza kwa nini yule anaombaomba chakula, hawana chakula kila wakati? Anasema wale ni wavivu, wanazurura zurura. Kwa hiyo nikaweka sheria moyoni mwangu, kuzurura mwisho. Kwa hiyo nikawafundisha na wanangu. Tulipoanza maisha wanacheza uwanjani. Elia Kunde yule pale. Joshua angekuwepo hapo mngemuuliza. Kadogo. Kana miaka sijui miwili sijui mitatu, kanaanza kanaongea, kanatembea. Nimekapiga marufuku kwenda kwa jirani. Nimekanunulia basikeli kachezee pale. Siku hiyo narudi nakakuta kako kwa jirani. Kaliponiona kalikimbia mbio. Wala sikuuliza, alilamba tu kofi pua. Aliruka kadondokea kule pufu. Wala siku, yani nilimpiga ili awe liwe ni kumbukumbu. Hakurudia. Kwa hiyo akawa akitoka na basikeli yake anazunguka nayo hapo hapo uwanjani. Kwa nini sikutaka ajifunze awe mvivu? Sikutaka ajifunze kuzurura. Sikutaka ajifunze lugha za kule. Nataka ajifunze lugha ya nyumbani. Lugha gani ya nyumbani? Lugha ya nyumbani inayomwambia inawezekana. Mungu ni pendo. Mungu anaweza. Ndio maana hata leo ukimuona Joshua anapenda Mungu. Kwa hiyo wanangu wamejifunza kumtegemea Mungu. Ninaomba ninyi wanangu, safari yako ya kutoka nyumbani kuja hapa, sema kuanzia leo hii ni alama, sitakufa maskini wala sitakuwa mjinga mimi. Unajiwekea sheria, haijalishi umri ulionao. Ni kama vile ninapokuambia mimi nilienda kufanya mtihani na wasomi, lakini mimi ndio darasa la 7. Kwa hiyo mimi nilianza kujisomesha mwenyewe na kuendelea.
Kwa hiyo hata kama mko hapa, usiumie kwamba hukusoma. Umia kama utakuwa umekufa. Lakini kama hujafa usiumie. Mungu amekubakiza ili uone mema yako. Hebu sema Mungu amenibakiza hai. Si unajua kuna watoto wengine waliokufa. Sema Mungu amenibakiza hai ili nione wema wake. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba hivi, wakati mkiwa hapa, weka maamuzi. Unataka kuwa nani? Ndio maana hapa andika njozi yako iwe wazi. Unatamani kuwa nani? Sio unatarajia, unatamani kuwa, sio unatarajia. Unatamani kuwa. Au unaweza kusema utakuwa nani? Yaani iweke sentence yangu as if, yani kama vile tayari imeshatokea. Umenielewa eh? Ni kama vile mimi nilikuwa nikipita niko na hawa natembea tunazunguka huko, nikamwambia mimi sitakufa maskini. Nikamwambia Eliakunda, wewe tunaoana na sasa usinione hivi nilivyo, nina t-shirt peke yake. Lakini hatutakufa maskini. Kwa hiyo muamue, hebu sema nimeamua. Yaani hapa nataka nikutane na maprofesa, madaktari bingwa hapa, nikutane na yaani hapa nikutane, ninaamini hapa nitafika hapa nitakuta watu hapo watakuwa na mali za ajabu, wana viwanda, wana mashamba, wana makampuni, wameajiri watu wengine. Haleluya. Kuna wengine watasalimia, shikamoo mtumishi, shikamoo baba, shikamoo mheshimiwa. Yaani babu atakusalimia we kijana, bibi atakusalimia we kijana, shikamoo mwanangu. Hebu mwambie jirani yako, pesa huwa ina nguvu, inaongea, yaani inakupa heshima ambayo hukuwa nayo. Niseme hivi, ni matamanio ya moyo wangu kwamba mkiondoka hapa Jumapili, hata kama ulilogwa na shangazi, ulilogwa na bibi, sijui ulihalishiwa na mchawi gani, sijui mchawi gani kakujambia, vyovyote itakavyokuwa, yaani kabla hujaondoka Jumapili, huu uchafu wa uharo utakuwa umeisha. Yes. Zile ndoto za mizimu mizimu, zile ndoto za mizimu mizimu, leo ni mwisho. Ndio. Lazima uanze kuota wewe ni nani. Haleluya. Yesu oye. Lazima uanze kuota wewe ni nani. Mwambie jirani yako, mimi mwenzio nitaanza kuota mie. Vi wakati ndo ninaanzaanza kwenye mambo nikiwa kijana kijana, ndo sasa naanza mambo ya kutamani kutembea na Mungu ili kufikia malengo. Nilikuwa nikitaka kuongea na Yesu, nafunga milango na nini, au saa zingine naenda polini, nikishazama nimezama nimezama nimezama, alafu kabla ya kuondoka naanza kumwambia, yaani Yesu, mimi unajua mimi nakupenda sana, yaani Yesu mimi nakulove. Mwambie jirani yako Yesu mzuri sana. Yaani wanangu niwaambie siri eh? Msimuone Mungu ni katili. Hapana. Mungu anakupenda.
Yaani ni rafiki wa karibu. Yesu ni rafiki wa karibu. Vijana we, mimi nawapenda. Yaani mimi sina mashaka na ninyi kabisa. Sasa jambo la mwisho ambalo nataka mliweke ni mstari ule wa 3. Anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake, wala haitasema uongo ijapokawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maamuzi unayoenda kuyafanya yatafika wakati kama vile yanaonyesha kukata tamaa. Usikate tamaa, yatatimia. Nasema yatatimia. Nakumbuka nilikuwa naweka nadhiri hizo nikiwa kijana kule Songea kijijini, kwamba nitatunza wazazi, nitawalea wazazi. Baba akaanza kusema, sio ndio maana mimi ninasema wewe usiondoke hapo nyumbani, ubaki hapa, ndio maana wewe nakuona moyo wako nataka ubaki hapa, ndio maana nimekubakiza. Nikamwambia kukulea sio lazima nibaki hapa. Yeye anawaza sasa nibaki pale ili nishughulike na mbuzi nimlee yeye. Angalia yale niliyosema nikiwa mdogo ndiyo yalikuja kutimia. Haleluya. Baada ya miaka kama 30, 40 tangu nilipoanza kusema, yanakuja yanatimia. Kwa hiyo usipate shida kwamba eti hayatatimia, yatatimia. Nikamwambia dada yangu, wewe mimi ndo nitakuangalia. Ikapita miaka 20 ndio ikatimia. Nilianza kuambia mpaka kina Suzi hao, si tutakuwa na ndege, tutakuwa na nini. Miaka 20 inatimia. Mwambie jirani yako, lolote ambalo umeazimia moyoni litatimia. Ndio maana Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa unapanda usherati utavuna ukimwi. Ukipanda maamuzi bora utavuna kuwa mtu fulani. Haleluya. Unapanda nini wewe? Usiangalie muda. Angalia unalindaje kile ulichoamua. Angalia unakilindaje ulichoamua. Unakilindaje wewe? Haijalishi leo umekaa hovyo hovyo. Hebu tema hayo matakataka yako. Tema, tema, tema. Pumbafu kabisa. Unakaa kwenye uwepo wa Mungu na tafuna tafuna kitu. Unafikiri ni hotelini hapo? Yaani huku sitakage ujinga. Ang. Kwa kama wale makahaba wanakaa tu sehemu fulani. Ang. Kwa kadiri mnavyojiweka ndivyo utakavyokuwa. Hebu sema, ninavyojiweka ndivyo nitakavyokuwa. Yaani kesho yangu haiwezi kuwa zaidi ya vile ninavyojiweka. Yaani wewe ukikaa kwenye mkondo wa maji lazima utabebwa na nini? Na maji. Umejiweka kwenye nini wewe? Kwa hiyo wanangu, nina uhakika kabisa humu ninaongea na ninyi, lakini ninaamini kwa moyo wangu wote hapa nina watu wa kushangaza. Ndivyo nilivyokuwa naongea na kina profesa yule pale, katibu wangu pale wakati huo. Ambie vijana, kaa hivi, kaa hivi, kaa vile, fanya hivi, fanya hivi.
Si ni hao leo ni profesa. Kwani profesa wa kwangu ni wa kwake? Lakini sasa si unaona anakuwa faida kwa familia na kwa wengine. Ndivyo inavyoenda kukutokea wewe. My baby. Safi. Masikio. Nikiangalia vijana ambao nimeanza nao muda, walionisikia hawako vile vile. Hawako vile vile. Lakini wale walikuja hapa wanasikiliza kwa mdomo, sio kwa masikio. Kwa sababu mwingine anasikiliza kwa mdomo na pua. Matokeo yake utakuta tu na anakuwa mshenzi tu. Mwambie jirani yako, wewe sio mshenzi, umesikia? Mungu awajalie ninyi wanangu, mkawe faraja kwa familia. Kwanza ukawe faraja yako wewe mwenyewe. Unakuwaje faraja yako wewe mwenyewe? Kila unalotenda linafanikiwa. Likifanikiwa si unafarijika? Na wale wengine watafanya nini? Watafarijika. Kwa hiyo ni vizuri sana kujitengenezea mazingira yatakayo kutengenezea faraja wewe kwanza, kwamba kila unachofanya kifanikiwe, na kikifanikiwa lazima utafarijika. Yesu oye! Yesu oye! Lakini ukifanya hakiwezi kufanikiwa, kwa hiyo usitarajie kwamba utafarijika. Sikiliza, ninapenda nikuambie hivi, unaweza ukaenda chuo na ukamaliza chuo kikuu ukawa na degree, lakini wewe bado mjinga. Kwa sababu mimi sijaelewa, unajua profesa wa chuo kikuu alafu ana ukimwi. Ina make sense? Kwa sababu ukimwi ni ghadhabu ya Mungu juu ya zinaa kinyume cha maumbile. Sawa? Zinaa nini? Zinaa nini? Kinyume cha maumbile. Siku hizi wanaita ugewi. Si ndio? Sasa huyu ni profesa. Anafanya kitu ambacho nyani hajaweza kufanya, ngedere hajaweza kufanya, mbu, paka, nyani hajaweza kufanya, lakini profesa kafanya. Sasa mimi hapa ndo sielewi. Yaani sijaelewa mpaka hapo, sielewi. Eti wenyewe wanaita ni human right, ni mavumbuzi. Hivyo kufanya hivi ni mavumbuzi. Hivyo nikikukuta chooni umelala ni mavumbuzi. Twende tu pole pole. Eti wewe kiki. Hivi nikikuta umelala chooni kule ni mavumbuzi? Mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo ni kwamba unaweza ukaisha mpaka ukaishia vyuo vikuu lakini bado mjinga. Haitawatokea ninyi. Yaani ninyi natangaza leo kwamba hili darasa likiisha umefuzu. Na ya kwamba lolote, hata kama uko bado unasoma, hakuna somo litakalo kufanya wewe uwe wa mwisho. Lazima ukawe mahali. Yes. Mungu ninayemtumikia anaenda kufungua akili zako uwe mtu mwenye akili. Gonga na jirani yako mwambie, wewe mimi mwenyewe naenda kutoboza. Mwambie mimi naenda kutoboza. Na ukifanya ujinga mimi nitakuwa juu yako, sawa?
Mwambie ukifanya ujinga nitakuajiri. Yaani hebu simama, sema yeah, yeah. Hebu punga mkono. Yesu wewe. Haya, gonga kipepsi kwa jirani yako, mwambie pokea hekima za baba. Nawapenda. Nawapenda. Haya, tusimame. Mi ya kwangu nimemaliza.
Karibu sana kijana ambaye umeendelea kuangalia na unatuangalia mpaka sasa. Hongera, maana umeona jinsi mambo yalivyokuwa huko Kibaha. Wamepokea mambo mazuri, deliverance imefanyika ya kutosha. Lakini nikukumbushe tu kwamba Apostle Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira alisema kwamba uwe na maamuzi kwa ajili yako na kwa habari ya maisha yako, na wala sio kwa habari ya mtu yoyote. Yaani wewe kijana, maamuzi yako kuhusiana na maisha yako ni ya muhimu sana kuliko kufanya maamuzi ya mtu mwingine au kuwaza mambo ya mtu mwingine. Fanya maamuzi yako kwa ajili ya maisha yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Na hayo maamuzi, maanake hayo ni maamuzi ambayo ni bora, yanayosababisha wewe maisha yako kwenda katika mlengo ambao unamfaa, yaani unakufaa na pia mbinguni unakufurahia na jamii pia inakufurahia. Na umesikia mengi mazuri, mimi siwezi kuongelea sana yale ambayo yameongelewa, umejionea mwenyewe na hakika umepokea mengi tu. Na mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine vinavyofuata hapa hapa Efatha TV. Tutakutana tena siku nyingine, wiki nyingine, Mungu akipenda. Bye.